Ndiye mwenyekiti mwenye dhamana ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii ya Sengerema. Nafurahi sana kuwepo hapa leo kata ya Bulyaheke. Nilikuja kwenye ziara yangu ambayo ilikuwa ni ya Umoja wa Vijana ndani ya kata hii, na nilikuta kulikuwa na vijana ambao kimsingi kama walikuwa wamepoapoa hivi. Nikawaambia kwamba mwenyekiti, nitarudi tena hapa. Na kwa mashirikiano na viongozi nawashukuru sana kamati ya siasa ya kata hii. Lakini pia nawashukuru sana pia viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote mpaka ngazi za matawi na mabalozi wetu mashina kwa maana ya kufika hapa. Na kipekee pia niwashukuru wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata hii ya Bulyaheke. Kwa kweli hatukutegemea kukuta umati wa watu wa namna hii, kwa sababu si tulijua tutakutana na kakikao kadogo tu kandani na mazingira fulani ambako tutateta, lakini tumekuta hadhara ya namna hii. Jipongezeni kwa makofi tafadhali. Sasa mimi ndo mwenyekiti wanasema mabrazameni na masista du ndani ya wilaya hii. Kama kuna watu masela, kama kuna watu wahuni, kama kuna watu mabisho, kama kuna watu wana kila aina ya ujana, basi mimi ndo mwenyekiti wao na waweka chini ya kiatu hapo. Kwa hiyo staili zote na uchezaji wa aina zote mimi nazijua, na sikuomba dhamana hii kwa bahati mbaya. Nazungumza hivyo ndugu mwenyekiti wa mkoa huu. Niliomba dhamana hii nikifahamu nimeomba wilaya ambayo ni kubwa, ina kata 47, lakini kwa upande wa mkoa wetu wa Mwanza ni wilaya ambayo ipo kimkakati zaidi. CCM oye! Mpaka hapo mnaona mwenyekiti yupo au hayupo? Mnijibu kwanza. Sasa kama yupo ndo tunaanzia hapa sasa. CCM oye! Nimeona tumewapokea wanachama wapya, wamepokelewa na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana mkoa Comrade Seti Bernard Masalu. Lakini katika maelezo waliokuwa wanayazungumza, mmoja wapo na taarifa zingine, kwa sababu sisi vijana tunazitafuta, na nilipokuja awali, hawa jamaa wenzetu ambao tunawaita vyama rafiki wamekuwa na tabia, wakiona mwanachama wao anahitaji kwamba kuja Chama cha Mapinduzi kujiunga kwa kazi nzuri zinazofanywa na serikali yetu chini ya Daktari Samia Hassan Suluhu na wasaidizi wake viongozi wengine, wanaanza kuleta maneno maneno, wanaanza kutengeneza fitna, wanaanza kutafuta kila aina ya mbinu kuhakikisha watu wanawaangusha katika maisha mengine ya kawaida. Sasa nataka nizungumze hivi kama mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii, lakini kama vijana ambao tuna dhamana ya serikali hii, mimi niseme mbele yako ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa, hawa wanachama uliowapokea leo hii, sisi tutahakikisha tunaendelea kufuatilia ili kuhakikisha serikali yetu ambayo inaheshimu misingi ya kidemokrasia, haki na uhuru wa watu inasimamiwa kwa hawa watu ambao wanatoka vyama vingine kwa uhuru wao na kwa utashi wao kujiunga huku, hawasumbuliwi na mamlaka zingine, tunazipa taarifa kufanyia kazi. Hatutachukua hatua mkononi, lakini tutafanya kazi yetu ya kufikisha taarifa hizi kwenye vyombo husika. Nimeona nianze hilo kulizungumza ili mtembee vifua mbele kwamba mmekuja chama ambacho kinayo dola, lakini ni chama ambacho kinaheshimu misingi ya kidemokrasia na ni chama ambacho kinaheshimu mifumo ya nchi hii ambayo imetengenezwa kisheria, kikanuni na katiba ya nchi. CCM oyee! Baada ya hilo, nirudi sasa kwenye msingi huu mwingine na change gia taratibu tu, tutaelewana. Si tunaanza taratibu, tutaenda vizuri. Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Mwanza, kwa ziara yako hii tuliamua kukuleta hapa Bulyaheke, ambapo tunafahamu lengo lako ilikuwa ni kutembelea kila tarafa ndani ya wilaya hii. Huu ni mkoa wa kwako na ni sehemu hii, wilaya ni sehemu ya utawala wako, sehemu ya majukumu yako. Sasa tumekuleta hapa ambayo ni tarafa ya Buchosa, tukifahamu wazi tukifika hapa ujumbe utakaotolewa hapa utakuwa umefika na kwenye maeneo mengine yote. Na kwa kutumia fursa hii niseme, ndugu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mliopo hapa, historia inaonyesha wazi Chama cha Mapinduzi kimeanza Kimeanza harakati za ukombozi mapema hata kipindi cha ukoloni. Ndicho chama ambacho kilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kinapambana na kuitoa nchi hii mikononi mwa mabwanyenye na mabepari ambao walikuwa wanatunyanyasa kila siku. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho ni cha wakulima na wafanyakazi, wote mnafahamu. Na hawa ndio waliokuwa mstari wa mbele kwa fikra ambazo zilikuwa zinaongozwa na chama hiki kabla hata hakijaitwa CCM. Nyie mnafahamu. Nimeona niwaambie hivyo ili muendelee kutambua na kufahamu adhima na dhamira ya Chama cha Mapinduzi tangu kuanzishwa kwake, tangu kuhitaji kuwa mkombozi wa taifa hili. Haijaanza jana wala juzi wala leo. Hii adhima imeanza muda mrefu. Chama hiki kinao uchungu kwa sababu kinafahamu wapo wazee wetu ambao walikuwa ndani ya chama hiki waliumizwa, lakini pia walinyanyaswa wakipigania tupate uhuru ili tuweze kujitawala na kuleta maendeleo ambayo yatakuwa na tija kwa wananchi wetu na kwa taifa letu kwa ujumla. CCM oyee! Bibi zetu leo hii nawaona wapo hapa, lakini kila rika lipo hapa. Sasa adhima hiyo hiyo kupitia kanuni, katiba na miongozo ya Chama cha Mapinduzi na mfumo wake wa kiutawala haijawahi kubadilika hata siku moja. Ile kiu, shauku na shabaha ya kuendelea kuwaleteeni maendeleo yanayoonekana kwa chama chetu cha Mapinduzi haijawahi kubadilika, na ndiyo maana leo hii sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na mwenyekiti wa vijana mkoa huu tumetoka kuja tena kuambieni wanaBulyaheke, wanaBuchosa adhima ya Chama cha Mapinduzi na kila ambacho inakifanya, ili muone, tuwakumbushe, mkawaambie na wale wengine yawezekana wako hapa wameagizwa wafahamu adhima yetu sisi na shauku yetu ya kuendelea kuwatumikia wananchi kwa unyenyekevu mkubwa, kwa moyo wa dhati, kwa heshima na kwa kutokudharau watu, kwa kuheshimu misingi ya kidemokrasia na haki, haitokoma kamwe. Na leo tunakuja kuzungumza hapa, mengine atasema mwenyekiti wa mkoa. Tumeamua kuja kama jumuiya ya umoja wa vijana kwa sababu tunafahamu hawa jamaa walikuja wakafanya vikao vyao, mikutano yao. Sasa sisi tumepokea tu maelekezo, hatuhitaji viongozi wetu wale waje waanze kuhangaika na hii shughuli. Sasa shughuli ambayo anaweza akaimaliza padri, ya nini tumtafuta askofu? Hii shughuli zinamalizwa na padri peke yake. Shughuli ya katekista utamuita tena padri aje nani? Hapana, shughuli inaishia hapa hapa, si ndio? Sasa tunataka mfikishe salamu kwa kutambua hiyo hiyo adhima ya Chama cha Mapinduzi kwenu nyie na kwa Watanzania kwa ujumla, ambapo ni awamu kwa awamu. Sasa tukienda mwaka kesho tunaenda kutimiza miaka 30 tukiwa tunaaminiwa kama chama tawala na kuongoza hii nchi. CCM oyee! Kwa hiyo tunatambua mwaka huu pia tunazo chaguzi na mwaka kesho tuna uchaguzi. Kazi zinazofanyika, niwape salamu hawa vyama ambavyo tunatambua walikuja hapo wanasema ni chama cha demokrasia na masela, kwa sababu ni chama cha demokrasia na masela, si Chadema. Walikuja hapa, tukiangalia lugha zao, maneno yao, vaa yao, yani kila aina ya mienendo yao haionyeshi dhamira nzuri kwa serikali yetu, lakini pia kwa taifa letu Tanzania. Kazi zinazofanyika, tuambie kama kuna chama ambacho kinafikiria kuongoza vitongoji, kuongoza vijiji, kuongoza kata na kuchukua jimbo ndani ya wilaya hii ya Sengerema, ndugu mwenyekiti, zifikishe salamu vizuri huko mkoani na kwa taifa pia, kwa viongozi wetu. Wilaya ya Sengerema tupo vizuri sana. Jimbo hili la Buchosa chini ya Eric James Shigongo, lakini kwa mashirikiano na waheshimiwa madiwani, chini pia kwa amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Hassan Suluhu, yapo mambo mengi makubwa yamefanyika, hatuna wasiwasi. Kwa hiyo zile ndoto za mchana wanazozifikiria za kuongoza mitaa, vitongoji, sijui vijiji na kuanza kunyapia nyapia kata na chaguzi za mwaka kesho, hizo hawatofanikiwa kwa sababu tunafahamu lipo tatizo kubwa chini ya Eric James Shigongo. Barabara hii kilomita 53 kuanzia Sengerema mjini mpaka kupita huku kuelekea Nyehunge ilikuwa ni ya vumbi miaka na miaka. Chini ya Daktari Samia Hassan Suluhu na Eric James Shigongo inatandikwa lami. Uongo kweli?
Waleteni propaganda. Chama hiki kinafanya kazi ya kuwaleteni miundombinu kwa kila eneo. Mwenyekiti atazungumza jamani. Mimi ndo maana nimesema na brush brush tu, lazima nijitetee kwa bosi wangu ili ajue, aone kweli huyu jamaa, huyu kijana aliyopo hapa kama msaidizi wangu yupo vizuri. Mimi mwenyekiti na nawa kabisa, unielewe kwamba nafanya kazi yangu huku vizuri. Eric James Shigongo, miaka na miaka ile barabara imeendelea kuwa yenye vumbi, lakini leo hii kilomita 53 nimeona nilizungumze hili jambo kwa sababu ni kubwa. Kuna wahuni na watu, sababu tunafahamu wahuni wapo, walijaribu kutengeneza mazingira kuichelewesha barabara yetu, lakini nikiwepo kule bungeni nilimuona mbunge wetu Eric James Shigongo akisimama kuendelea kuuliza na kujibiwa juu ya barabara hii kilomita ambazo tayari kandarasi ilikuwa ishasainiwa. Na sio hapo tu, tunaona na maeneo mengine ya huduma za kijamii ambayo yanafanyika. Mwenyekiti nadhani anaweza akaja akazungumza zaidi kwa sababu mkutano huu ni wa kwake. Lakini na maeneo mengine mnaona barabara tuliokuja nayo hii, japo ni ya vumbi lakini ni mkeka, si mnaona unateremka tu tererere, ukienda sijui elimu tererere, sijui vituo vya afya, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo nasema hivyo ili muendelee kuona. Lakini pamoja na miundombinu yote hiyo, chama hiki kinatambua kwamba kinatakiwa kihakikishe maisha kwa maana ya ajira na watu vipato vyao pia vinawezesha maisha ya watu kujikwamua na kuendesha maisha yao, sio kwenye miundombinu tu na ya kimkakati na miradi mingine. Kwa hiyo kupitia hilo hilo, chini ya Daktari Samia Hassan Suluhu tumeona kuna mikopo ya 10% imeletwa. Hili nimeona ni lazima nilizungumze. Hii mikopo ya 10% ambayo inaenda kwa makundi maalum ikiwemo vijana, wanawake, lakini pia na watu wenye ulemavu inatija sana, kwa sababu kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi kwamba tutahakikisha tunaboresha maisha ya watu, tutahakikisha tunafanya kazi ambazo zitawagusa watu na maisha yao moja kwa moja, mbali na miradi ya kimkakati ambayo inakuza uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo wamo mabodaboda na wengineo. Sasa juzi kati mikopo hii imerudishwa. Cha kuwaomba ni hiki, ile imeletwa kwa sababu tunafahamu tuna deni la ajira zisizopungua milioni 8 kwa ajira rasmi na zisizokuwa rasmi. Ichangamkieni, na wito wetu sisi wakiwemo Mheshimiwa mbunge na madiwani na wote ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ndani ya wilaya hii, wahakikishe mikopo hiyo kwa kadri ya vigezo watu ambavyo watakavyokuwepo navyo itolewe bila ukiritimba wa aina yoyote. CCM oyee! Kwa hiyo wamama, vijana wenzangu, naomba mwichangamkie hiyo mikopo pamoja na watu wenye ulemavu. Imeletwa ili kuja kutukwamua, kuja kuondokana na hili balaa la mikopo ya kausha damu. Imerudishwa rasmi na taratibu zitafanyika kwa maafisa maendeleo wa kata na mwenyekiti wa umoja wa vijana ndani ya mkoa huu. Mimi tutaendelea na ziara na tutaendelea kufuatilia utaratibu wa utolewaji wa mikopo hii, kwa sababu mikopo hiyo ndio inayodhihirisha dhamira yetu na imani ambayo mnaendelea kutupatia. Hamwezi mkaendelea kukiamini hiki chama kama kuna mambo mengine yanafanyika ya kikiritimba ambayo mnaona yanawafanyia. Leo hii kijana ana sifa na vigezo, ametengeneza kikundi na mazingira yapo sawa, lakini mwisho wa siku anaona mambo yanapitia nyuma nyuma tu. Huyo mtu anakichukia hiki chama, na moja kwa moja kikichukia hiki chama ametutengenezea mazingira ya kuto kuendelea kuongoza na kuto kutupenda sisi kama chama na serikali yetu. Hatuko tayari kama vijana wa Chama cha Mapinduzi kuiona hali hiyo inatokea ndani ya wilaya hii. Tutapambana kadri ya uwezo wetu na tuhakikisha hao watu ambao wanatengeneza urasimu na mazingira hayo tunashughulika nao na taarifa zao tunazifikisha kwenye mamlaka husika. CCM oyee! CCM oyee! Hilo nimeona nilizungumze. Mgeni rasmi, kulikuwa na taarifa ilikuwa inatakiwa kusomwa hapa. Sisi tunaendelea kufuatilia na kuona azma na dhamira ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa vitendo ya kuwatumikia wananchi hawa. Kunazo hizi boti zilitolewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Hassan Suluhu mkoa wa Mwanza. Zilikuwa zimelenga kuwezesha vijana lakini pia na makundi ambayo yametengenezwa kwa ajili ya uvuvi. Nafahamu jimbo la Buchosa kunacho kikundi ambacho kipo kata ya Bulyaheke kilipata boti mbili. Na kwa mrejesho tu mzuri kwamba hawa watu wameendelea kufanya kazi zao vyema tangu awali, licha kwamba kulikuwa na changamoto za awali, lakini wao waliendelea kuzibusti na mpaka sasa hivi ninavyokuambia faida waliopo nayo ni zaidi ya milioni 20 kwa miezi miwili ya mwanzo walipokuwa wameanzisha mradi huu. Taarifa hizo tunazo kwa sababu tunafuatilia.
Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Daktari Samia Hassan Suluhu. Lakini kwenye hicho hicho kikundi, hivi vijamaa hivi vya chama sijui cha demokrasia na masera, hawa masera hawa wana lugha za ajabu na wanachokonoa sana. Wakaanza kusema hii mikopo inatolewa sijui kwa wana CCM tu peke yake, sijui vipi. Huko huko kwenye hicho kikundi kunaye jamaa mmoja ambaye ni wa Chadema ambaye mpaka leo hii nilitamani sana afike hapa, niliwasiliana naye ili aje arudishe kadi, kwa sababu ameridhishwa na kila alichokifanya Daktari Samia Hassan Suluhu kupewa boti mbili, na anaendelea kuyaona matunda yake na faida tele kwa tele. Kwa hiyo hiyo ni ishara, na tutatoa hiyo iende mpaka huko duniani waone kwamba hiki chama na serikali yake hakina ubaguzi wa aina yoyote. Zaidi kinafanya hata waliopo nje watakapokuja kupata ule ufahamu kwamba kumbe hiki chama kina dhamira na nia nzuri, watakuja wajiunge na sisi. Na ndio lengo letu, tuendelee kuvuna wanachama na waendelee kuwa na imani na sisi, kwa sababu dhamira yetu ni ya dhati. Baada ya kuzungumza hayo, ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii, mimi naomba nikukaribishe ili uweze kuzungumza na hadhara hii, kwa sababu